Nilimwita Mheshimiwa Mikael Mwakamo, wakati huo Mheshimiwa Nashon William Biliaguze anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi ya kuchangia. Kwa kweli leo kama kanuni zingekuwa zinaruhusu, ningekuomba tungeimba nyimbo moja ya msemaji mkubwa sana wa timu kubwa nchini kwamba hawaamini macho yao. Miaka mingi watu wengi walikuwa wanafikiri utekelezwaji wa bajeti ya serikali hasa kwenye hii wizara ya maji ulikuwa ni mdogo sana, lakini kwa namna ya pekee kupitia hotuba ya waziri mwenye dhamana ametuthibitishia Watanzania kwamba mama mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa 95% mpaka sasa ya bajeti ambayo iliombwa na wizara. Kwa hiyo kwa namna ya pekee, kwa niaba ya Watanzania na hususan wananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini, nampongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuwekeza nguvu kwenye miradi hii ya maji ambayo ni changamoto kubwa kwa Watanzania. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze watendaji wa ngazi za chini pale mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha. Tunao wamama wawili, Engineer Beatrice na Engineer Deborah. Kwa kweli ni wamama wa mfano kwa sababu wanashughulika sana na matatizo ya maji kwenye maeneo mbalimbali vijijini. Niwapongeze sana. Lakini baada ya pongezi hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya waziri ukurasa wa 14 ameonyesha miradi inayotekelezwa kwa ajili ya utunzaji wa vyanzo vya maji. Nimeamua nianzie hapa nami kumuonyesha sehemu ya chanzo cha maji ambacho kinaharibika kwa kiwango kikubwa, lakini hakijatengenezewa mradi wa kuweza kudhibiti uharibifu huo. Sote tunakumbuka jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani unapata maji ya kunywa na matumizi mengine kutoka kwenye chanzo cha Mto Ruvu. Chanzo hiki cha Mto Ruvu kinaathirika na mambo mbalimbali, ikiwemo kule juu ambapo kunakwenda kuchimbwa bwawa kubwa kwa ajili ya kuhifadhi. Lakini pale jimboni Kibaha Vijijini kwenye eneo la Kitomondo, Mto Ruvu umehama, umeondoka kwenye njia yake ya asili, unakwenda kwenye maeneo mengine, unapeleka maji kwenye mabwawa ambayo sio chanzo cha mabomba yanayopeleka Dar es Salaam. Ningeshauri wizara na hasa watendaji walio karibu na chanzo hicho wangekwenda pale Kitomondo wakaone, wakazibe ule mto uliyehama ambao umepoteza mwelekeo wake, badala ya kuelekea kwenye vyanzo vya mashine ya maji pale Ruvu chini na Ruvu juu, umechepuka umeenda sehemu nyingine. Kwa hiyo maji mengi sana yanapotea, yanaingia kwenye bawe linaitwa bawe la Mongomole, yanasababisha yasipite kwenye chanzo cha mtambo wa maji, hivyo kupelekea kwenye mtambo ile kuwa na maji machache na yanayopelekea Dar es Salaam kukosa maji kwa kipindi kikubwa. Kwa hiyo ningewashauri sana serikali wangekwenda pale wakaone, na hapa ingekuwa busara sana nikaomba kaka yangu wa Kibiti alimuomba waziri, ikiwezekana naibu waziri aende kule Kibiti. Na mimi nitumie nafasi hii, kabla hujafika Kibiti ingeruhusiwa asimame pale Kibaha, twende naye akaone ile hali ya Kitomondo, alafu aweze kuitolea maelekezo ya kuokoa maji kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini baada ya maneno haya Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile kwenye bajeti, kwenye hotuba ya bajeti, Mheshimiwa Waziri amezungumza swala la mradi wa maji ya kutoka Mlandizi kwenda Chalinze mpaka kule Mboga. Mradi huu umekamilika na ni mzuri, niwapongeze sana serikali. Lakini tarehe 22 mwezi wa 3 tulipokuwa tunafanya uzinduzi wa mradi huu pale Chalinze na Mheshimiwa Rais, Rais alitoa tamko la kuongeza fedha za karibu milioni 500 kwa ajili ya kuongeza vitolea maji kwenye maeneo kadhaa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, mradi ule hauelekei tu upande huo. Mradi ule pia unahudumia kipande cha kutoka kata ya Gwata na Magindu ambacho kiko ndani ya wilaya ya Kibaha Vijijini, jimbo la wilaya ya Kibaha Vijijini. Lakini upande ule wa jimbo la Kibaha Vijijini upatikanaji wa maji ni wa shida sana, kwa sababu inaonekana wale watumishi hawafungui pale kwenye maunganisho yanayopeleka maji kule. Kwa hiyo Chalinze maji yanatoka, lakini Gwata maji hayapatikani, Magindu maji hayapatikani. Kwa kitendo hiki kunapelekea wananchi wa kata hizo Wawe na maswali ya sintofahamu na wanatafakari maswali ambayo kwa kweli mimi kama mbunge siwezi kuyauliza na kuyazungumza hapa, lakini waombe watumishi waweze kuzingatia utoaji wa maji kwenye mradi ule kwa maeneo yote ambayo bomba hilo limepita, kwa sababu inahitaji kuwahudumia Watanzania wote kwa usawa ulio sawa. Sambamba na hilo, kwenye maeneo hayo ambayo ninasema, kutokana na zile fedha ambayo Mheshimiwa Rais amezitamka siku ya tarehe 22, ni vyema tukafikiria kupeleka maji kutoka kwenye bomba kubwa kutoka pale linakotoka pale Gumba kwenda Ndwati, kwenda Kigoda na kwenda Ngware, ambapo hawana kabisa maji na bomba limepita jirani na wao. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, upo mji wa Mlandizi. Mji wa Mlandizi ndio kuna mtambo mkubwa sana wa maji unaozalishwa kupeleka Dar es Salaam. Wabunge wote wanayezungumza wa mkoa wa Dar es Salaam wazungumzia mtambo Mkino na Lupunga, wangeweza kupatiwa maji kwa sababu mtambo uko karibu na wao na bomba kubwa haliko mbali kutoka kwenye maeneo ambayo wao wapo. Lakini cha kusikitisha, maeneo haya niliyoyataja Mheshimiwa Waziri yanatumia maji ya kisima, jambo ambalo kwa kweli sio jambo zuri, ni jambo ambalo tunatakiwa tuwapatie maji safi na salama, na ufumbuzi wake ni kuwaunganisha kwenye bomba la mto, bomba la maji ambayo yanatoka pale katika mradi wa DAWASA. Lakini pamoja na haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuishukuru serikali. Nimeona kwenye kitabu cha bajeti na kwenye hotuba ya waziri katika miradi mipya inayokwenda kutekelezwa. Kuna mradi wa Kwala, kuna mradi wa Kimara Misare, mradi wa Ruvu Station na mradi wa Vinyenze, Muyombo na Masaki. Kwa kweli niishukuru serikali kwa kupanga miradi hii ambayo inaenda kutekelezwa kwenye jimbo letu. Lakini nilikuwa nataka nitoe angalizo kidogo kwenye eneo lile la Kwala. Kwala ni eneo kubwa la kimkakati, na sote tunafahamu kwamba eneo lile tumeliandaa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, na bahati nzuri wameshapatikana wawekezaji wa kuweza kujenga viwanda kwenye eneo lile. Huu mradi kwa kadiri ambavyo uliandaliwa, kwa sababu unasimamiwa na RUWASA, na mimi naufahamu mradi huu kwa jinsi ulivyodesainiwa, ulikuwa unaishia pale kwenye eneo la katikati katika maeneo ya Kwala. Lile eneo la viwanda halikuwa na mpango wa kupelekwa maji kwa sababu kulikuwa ni eneo kubwa. Tufanye utaratibu wakati wanaanza ujenzi watu hawa wasiwe wanapata tabu ya tatizo la maji, waweze kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea na maendeleo ya lile eneo huwa unatekelezwa kwa kadiri ambavyo mradi umekusudiwa. La mwisho, mwenyekiti, kuna mradi wa Mpiji ambapo amesema ulikuwa ni mradi ambao umekamilika kwa utekelezaji. Mheshimiwa Waziri, naomba nikujulishe kwamba mradi huu kweli umekamilika, lakini kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji kwa sababu chanzo ambacho wanakitumia katika huu mradi ni kuunganisha kwenye bomba kubwa la DAWASA ambalo linaunganishiwa pale Tumbi, lakini kutokana na mazingira yaliyopo na bomba lililounganishiwa Tumbi kuwa dogo, maeneo haya ya Mpiji pamoja na Boko Mnemera hayapati maji kabisa, na hayapati maji kwa sababu inaonekana sehemu ambayo wameunganisha haina nguvu ya kutosha kupeleka maji kwenye maeneo haya. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tutoe maelekezo yako kwa watendaji wa DAWASA, ikiwezekana walibadilishe lile bomba dogo ambalo wanasema linaanzia pale kwenye kile chanzo, ili waweke bomba linalofanana na kupeleka maji kwenye maeneo hayo, ili tuweze kuondoa adha hiyo ya Watanzania kwenye maeneo hayo. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwakamo kwa mchango wako.